Nadhani kwamba wakati tunatangaza mapato ya jiji la Arusha tulishazungumza kwamba tutafanya operation ya kuangalia watu ambao wanafanya biashara bila leseni. Sasa katika operation ambayo imeanza mbele yenu mnamuona huyu bwana. Wewe unaitwa nani bwana?
Hugo.
Hugo nani?
Hugo Zakaria.
Hugo?
Zakaria.
Hugo Zakaria.
Ndio.
Hugo Zakaria amekamatwa na uhalifu wa kupata leseni feki. Sasa utaenda kulala polisi na hutoki pale mpaka utuambie hizi feki umezipata wapi na umezinunua kwa nani. Original iko moja tu hiyo. Unaona tofauti kabisa. Unaona hata masharti yake huko. Naona masharti yake yameandikwa kwa herufi ndogo, hii yameandikwa kwa herufi kubwa. Lakini wamejaribu kuforge saini ya afisa biashara wa jiji. Saini yake original ni hii afisa biashara wa jiji, na huku ipo saini yake lakini ni fake hii saini. Sasa Hugo Zakaria atatusaidia kwamba hizi leseni amepata wapi feki, na zimepatikana kwenye duka la jamaa yetu yule. Bana, unaitwa nani wewe?
Stefano Celestini Shirima.
Sogea hapa kidogo ili tusaidie. Stefano, ilikuwa kuwaje mpaka hizi leseni zikaja kwako?
Huyu mzee nilimpa hela akaniambia anakuja manispaa, nikamwomba nikamwambia kama unafika manispaa, huyu ni kama mteja tu, ni mteja wangu wa dukani pale.
Ni nani kwako kwanza? Ulimwamini vipi aje huku?
Nilimwamini tu kwa sababu ni mteja wangu.
Ulimwamini, ulimwambia nini?
Nikamwambia, nikampa hela nikamwambia kanilipie kama unafika manispaa nilipie leseni. Nilipompa hela ndio akaja akaniletea leseni. Baada ya kuniletea jana nilivyokuja leseni mwisho wangu tarehe ilivyoisha jana nilivyokuja kulipia hapo ofisini wakaniambia hii leseni feki umetoa wapi? Baada ya kuniambia nimetoa wapi nikamwambia kuna mzee nilimwambia niletee ambaye anaitwa Hugo, akaniambia unamjua? Nikamwambia eh. Wakaniambia basi fanya juu na chini mpaka uweze kutuonyesha. Ndio leo sasa nikampa hela nikamwambia niletee ingine, ndio akaja tena na hii ingine ya pili hiyo. Ndio nikawa na askari pale tukawa na leo hii leo ndio nikawa nilikuwa na askari pale, wanipa askari nikae naye ili tuweze kumkamata.
Kaleta lini leo? Hii. Kaileta leo. Niambie wewe ukweli, umepata wapi?
Ndio huyo. Mimi ukweli nasema ni kwamba nilivyokuja hapa
Sema ukweli, umepata wapi hizi?
nasema ukweli mkuu wangu, nimesema ukweli.
Eh?
Huyu kijana nilimpa ni kwamba ni kijana nilimpa na pesa, sawa, na pesa nimechukua kwa huyu na nimempa, na hata huyu hajanipa asante ya
Wewe ulimkuta wapi huyu kijana ambaye alikupa hizi?
hapa ofisini.
Kijana unamjua huyo?
Ana Kelvin, Kelvin anakaa Mbauda.
Anaitwa? Anakaa wapi? Unamfahamu? Anakaa wapi?
Kwa sura namfahamu na tumeshazoeana tu kama sura kama najua kazi zake.
Kukaa? Unajua anapokaa? Unapokaa hujui.
Yeah.
Anapokaa hujui.
Sijui anapokaa.
Unamjua alafu simu yake unayo?
Na simu yake sikuwa naye, simu ilikuwa naye ni ya mtu mwingine tofauti, anisaidia makosa.
Simu yake unayo? Huyo anajua huyo.
Ndio hiyo sasa.
Saini feki na mmetia Arusha City Council hapa ili tusinani. Saini sio ya Edward.
Na mkurugenzi, sio mara yake ya kwanza, tuliwahi kumkamata tena mara ya kwanza.
Mwaka gani?
Tukampeleka polisi mwaka 2017.
Walimwachia?
Tukampeleka polisi akatoka.
Alitoka?
Huyu huyu tulimpeleka polisi.
Sasa toka safari hii.
Tulimkata na leseni feki hizi hizi.
Ukitoka sikiliza, wewe sikiliza.
Hapana, mimi ndio hiyo hii.
Wacha twendeni.
Naam.
Askari mpo? Kamata huyu sasa hivi hapa twende naye polisi kule akalale polisi.
Okay, asante ndugu watangazaji. Kilichotokea ni kwamba kuna mfanyabiashara ambaye amekuwa kwenye mfumo wetu wa kulipia leseni kwa kipindi cha nyuma mfululizo mpaka leseni yake ya mwisho kwenye mfumo alilipia mwaka 2017 ambayo iliishia 2018. Sasa mwaka uliofuata 18 19 hakuja ofisini kukata leseni, na maana alimtumia mtu. Huyo mtu ndo akaenda kumchongea leseni feki. Sasa alivyokuja nayo jana, ilivyoisha jana, akaja ofisini kutaka kurenew leseni yake. Baada ya kuiona tu tukamwambia leseni hii ni feki, umepata wapi? Akasema leseni hii nilimpa mtu aje kunikatia. Kwa hiyo nilivyompa pesa akaniletea leseni, kafikiri amekata huko halmashauri. Sasa tukasema kwamba ili tuweze kupata source ya hizi leseni, kwa sababu tumekuwa tukikutana nazo mara nyingi kwenye tunapokuwa tukifanya operation. Sasa tukamwelekeza yule ambaye ni mwenye duka ambaye alikuja kulinyoa, tukamwambia kama unamfahamu basi ni wakati wa kumpata huyu mtu, kwa sababu tumekuwa tukiface tatizo mara nyingi la kutaka kujua ni nani anazitengeneza lakini hatumpati. Basi pale pale akampigia simu kwamba Ninahitaji leseni nyingine, ninahitaji leseni yangu imeisha. Uko wapi? Akasema mimi nipo, nitakuja baadaye. Jana haikuwezekana. Leo nikawasiliana na bwana Stefan ambaye ndo mwenye duka kwamba umefikia wapi? Akasema nimewasiliana naye asubuhi hii. Akasema anakuja kuchukua pesa. Nikamwambia we, hiyo pesa mpe, mwambie nahitaji leseni. Kweli asubuhi alikuja akachukua. Kwa tukawa tunaendelea kuwasiliana, akasema amechukua pesa, nimempa pesa, lakini amesema leseni atarudisha, ataleta kwenye saa 10, saa 9 au saa 10. Kwa alipotuambia hivi, kabidi tuweze kuwasiliana na askari kuweza kutega mtego. Saa 11, saa 12 kasoro akawa ameleta ile leseni, ndo hapo tukamkamata. Sasa tulivyomkamata ameleta leseni tena ya pili, tofauti na ile iliyoisha, ameleta tena leseni nyingine feki ambayo ukiangalia kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara wa kawaida hawezi kugundua kwamba hii ni leseni feki. Lakini ili aweze kugundua, kwanza namba inayomtambulisha mfanyabiashara ni moja, lakini ukicheki kwenye leseni hizi, ile iliyoisha mwaka 2019 ilikuwa na namba ya utambulisho ambayo ni 87131, tofauti na namba yake ambayo ni 10607. Leseni ya leo ambayo amemletea ambayo pia ni feki ina namba ya utambulisho tofauti ambayo ni 270019. Kwa hiyo amekuwa akitumia namba tofauti. Sasa kwa sababu ile mteja hawezi kujua, yeye akiletewa leseni anajua kwamba ni leseni. Kitu kingine ambacho kinatofautisha namba ya leseni, ina maana hivi ni vitabu viwili tofauti, kila kitabu kinakuwa na lifu 100. Ina maana kitabu cha kwanza ambacho kilianza na 800, ina maana kilishaisha. Hii ilikuwa ni lifu namba 1 ya kitabu husika, kilishaisha, ambacho ni cha mwaka jana kilikuwa. Hiki ni kitabu kingine, namba ya leseni ni namba tofauti. Hii ni namba ya leseni namba 9, yani lifu ya 99. Ina maana imebaki lifu moja tu, hicho kitabu tena nacho kiishi. Ina maana inaonekana wana vitabu vingi wamevichapisha. Kitu kingine ambacho wamefoji hapa ni saini ya afisa biashara wa jiji pamoja na muhuri. Ukiangalia unaona kwamba muhuri ni ule ule, wamechonga kama hivi vile ambavyo tunautumia hapa ofisini, lakini wameweka tofauti. Kwa hiyo ukiangalia tofauti hizo, sisi tukagundua kwamba hii ni leseni fake. Na unapoingia kwenye system yetu, kwa sababu sisi tunalipia pesa kwa system, kwenye system. Ukiangalia kwenye system unakuta hamna pesa yoyote. Pesa iliishia nyuma ambapo alikuwa nani, lakini toka alipoanza kumtumia yule mtu kwamba aje kumlipia, hiyo pesa haijaonekana kwenye system. Ina maana kwamba kwa maana hiyo, ina maana tunamdai huyu. Sisi kama sisi tunamdai kwa sababu trend yake ya malipo haikwenda si katika njia ambayo inastahili.
Unawaambiaje sasa wafanyabiashara kwa sababu wengi hawafahamu?
Nitumie nafasi hii kuwaasa wafanyabiashara wote ambao wanahitaji leseni, ni afadhali waje moja kwa moja halmashauri kulipia leseni zao, wasimtumie mtu mwingine, kwa sababu kumtumia mtu ndo maana tunakutana na mambo kama haya. Anakuja kwamba akishampa pesa mwenyewe anajua anaenda kuitoa wapi. Ina maana kwamba inakuta huko mtaani wana vitabu feki au wanachapisha vitabu feki. Kwa akishampa pesa tu anaenda anamtolea, anamletea. Na kwa sababu yeye hajui, hawezi kutofautisha leseni feki na leseni original ni ipi, kwa hiyo yeye anakuta anaendelea. Na ni kweli mara nyingi tukiwa tunaenda kwenye ukaguzi, ukifika tu leseni kwa wapi anakuonyesha, ukitoa tunakuta ni leseni feki, lakini yeye kama yeye anakuta hawezi kujua kwamba ni feki. Kwa hiyo ni waase kwamba waweze kuja moja kwa moja halmashauri wakati leseni zao, baada ya kumtumia mtu ambaye hawamfahamu au mtu ambaye haeleweki.
Na kisheria. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.